Nienda kanisa moja akasema, huyu mhubiri mimi huwa nikongi moyo. Mimi nimekuja kukukonga moyo. Kwa kweli baba nikongagi moyo. Sasa fikiria hata sasa hivi ukifikiria hata Biblia huna. Utakuwa na neno ndani wewe? Si ni shati tu. Basi. Alafu nataka kesho Mungu afanye kitu, anafanya nini? Jamani, na mimi nilikuwa mshirika. Niliingia kanisani mjinga. Mchungaji huyu huyu Mzee Lazaro Ndichaye akahubiri. Nikaona neno nimesimama. Wewe hata ungefika kwenye familia yangu. Wanaishi kwa mateso, upende usipende. Ndio maana niliwaambiaga nyumbani kwangu kula mpaka uende ibadani, usipoenda huli, hata ungekuwa mke wangu huli. Na ilishatokea mama mchungaji alichelewa, alienda kukata sare za wakwaya. Nikasema huli leo, na uzuri najua kupika. Kwangu utaenda kanisani upende usipende, huwezi katafute mji wako. Na Mungu amefunika nyumba. Mimi sichezewi na mtu. Alafu wengine hapa anajifanya tu, wewe mimi sijifanya na ubiri. Yaani kuna watu hapa mna mawazo, huyu bado mdogo, nina miaka 54. Yaani kuna watu humu unajua bado wachanga katika huduma. Eti mahubiri mimi ni mchanga, na miaka 20 namhubiri Mungu. Yaani kuna watu humu huyu baba amesoma, wa wewe. Muamini Mungu. Haleluya, haleluya. Wakatoka wale watu tena mbio, dola 10,000. Pipi, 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 pipi. Kuhesabu hivi karibia 120. Na sisi na sisi na sisi watu 100 haiwezekani. Mchungaji akamwambia waruhusu wote wenye dola 5, wakaja wote wakatoa karibia milioni 400. Baadaye akasema sasa nataka nikatamke Mungu. Alikuwa dada mmoja, mama baba mmoja amekaa kule, miguu zote kilema. Akaja na wheelchair. Wakampisha, wakampisha. Wakafikiri naye ana sadaka. Neno lisemwe. Anaelewa neno likisema kwa ajili ya maisha yake, yawezekana mambo yatakaa nini? Sawa. Akaja na ile toroli anazungusha, wakampisha. Akafika madhabahuni, wakamwona anashuka, akakaa chini. Alipokaa chini akachukua kile kiti akakikunja, akakiunganisha kwenye sadaka. Akarudi anajiburuta. Mchungaji alikimbia madhabahuni kwenda kupiga kelele ofisini. Nini hichi nachokiona? Baba watu akarudi anakaa, anajiburuta, akaenda kakaa pale. Anarudije hajui. Alichotaka ni mtu aseme kwa ajili ya maisha yake ili uwezo wa Mungu ushuke. Kwa hiyo kitu sio cha muhimu kama neno la Mungu. Nani aliomba? Kanisa lote likaanza kulia. Maana kuna watu walibaki mle wana fedha. Huyu kakunja kiti chake kiwe miongoni mwa sadaka. Anachohitaji neno lisemwe juu yake. Anajua neno likisemwa juu yake linaweza likatengeneza mabadiliko. Kamoni, kinachopotea kwenye maisha yetu ni ule uwezo wa kuliamini neno la Mungu. Hatuwezi kutengenezwa, hatuwezi kubadilishwa, hatuwezi kukaa sawa. Mimi nikifikaga nataka aseme. Sasa sikuwa na kahela, nilikuwa na 20,000. Sasa nikaangalia kiwango chake cha 20,000. Unajua 20,000 yeye kaishatoka. Unampaje 20,000? Sasa wanaongea pale, mimi nashindana, nafanyaje? Niondoke na neno. Nikajikaza. Nikasema hata asiponiombea nitafanya kwa Mungu. Nikampa ka 20,000. Baba utanunua vocha hii. Mzee Ndichaye ni mzee wa ajabu sana. Eti akasimama kuomba kwa ajili ya 20,000.
Mimi nilijione aibu sana. Baba, baba, nikasema nimefanya nini? Mbona lenki yake sio ya 20,000? Aliomba maombi, akaomba maombi, akaomba maombi. Nikatoka nje, kufika nyumbani mtu akaniletea Prado, utakuwa unatembea nayo hii Prado. Wengine nasema ya kuazima, umeniazima wewe? Hebu acha mambo yako hayo. Hata kama nimeazima, mtu atakuazima gari? Yaani kuna watu humu kitu cha kuazima ndio unashuhudia, lakini mtu fikiria na kuazima, sio alileta nyumbani, utakuwa unatembelea Prado hii mpaka nitakapohitaji. Maneno. Haleluya, haleluya. Yule baba alipoenda kulala, alipolala, kuponywa na Mungu, kubarikiwa na Mungu kunaanza kwenye ufahamu. Anaamka asubuhi akasahau yeye ni kilema, akanyanyua mguu kitandani. Kwa sababu kabla ya kuamka huwa anatafuta fimbo imsaidie. Akasahau yeye ni kilema, akanyanyua mguu, kanyanyuka kwa jina la Bwana. Ndio maana Mungu ametoa mitume, ametoa manabii, ametoa walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kazi ya Mungu itendeke hata na sisi tutakapofika kwenye umoja wa kumjua sana mwana wa Mungu, hata kufika kwenye kimo. Kimo ndio tunafeli. Haleluya. Wakamwona anatoka nje anatembea. Wakamwona anatoka nje anatembea. Alifika kanisani anatembea. Maneno. Tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu.
13 mstari wa pili imeandikwa, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
Basi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema mtu atakula matunda ya kinywa chake. Ndiyo maana maisha yetu hapa wa watu wote ni Bwana wa watu wote, ni Bwana.
Watu wote ni Bwana wa watu wote, ni Bwana wa watu wote.
Nani anaimba huyo? Kile ambacho wokovu unataka. Haleluya. Sijui hapo umenielewa. Anasema ukimkiri Yesu kwa na kuamini. Na nyinyi mafundi mitambo, hizi spika ziko mbali sana. Mnatesa wahubiri. Spika ziko mbali sana hizi. Jamani, Bwana asifiwe. Twende hivi hivi. Na tupia tupia hivi hivi. Naomba nirudi nyuma.
Kuna watu wanasema, mchungaji ulisema, mbona watu hawabadiliki wakati wanahubiriwa neno? Nikakwambia uwezo wa wewe kufahamu neno la Mungu hautokani na tafsiri, na watu wengi hawajui. Ndio maana unaweza ukashabikia semina fulani ikakuacha hivyo hivyo. Hatuhitaji mhubiri aliyesoma, hatuhitaji mhubiri mjinga, tunamhitaji mhubiri aliye na Mungu ndani. Huyo tu, amesoma hajasoma haitupi shida sisi. Sisi tunahitaji mtu mwenye neno la nani litatusaidia hata kama yeye hajasoma. Mimi nilienda kulala kanisani, nikamwambia Mungu nifundishe kwa nini watu hawabadilishwi na neno. Ni rahisi sana watu kuishi kwenye maneno ya watu kuliko kwenye neno la Mungu. Nini maana yake? Mungu alinifundisha akanipa jibu rahisi sana. Akasema hivi, kasikia Mungu ananiambia kwenye ufahamu wangu, watu hawaliombei neno la Mungu. Basi. Yaani hichi unachokisikia huendi kukisema kwenye magoti, kifanye nini? Ndio maana Mungu alikataza kwenye Agano la Kale watu wasile mnyama asiyecheua. Tafsiri yake hichi ninachokiongea, maana yake ukifika nyumbani useme Mungu umesema kupitia neno la leo unaponya, unabariki, unainua. Naomba neno hili liwe hai ndani yangu, kesho nione madhao Mungu anafanya. Ndio maana mama Tobias zamani, wapendwa, walipokuwa wanaingia nyumbani, kilichokuwa kinatangulia ni kuomba. Jamani, uongo kweli? Kweli, yani zamani tulikuwa tutembeleani hivi. Mtu akiingia tu, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Angalia Baba, watumishi wa Mungu wamekuja hapa. Na wakati huo sasa unagundua mgeni aliyoingia ni kampyenku. Malizie hapo hapo.